Turejelee taarifa hii ambapo ama tusonge katika taarifa hii ambapo viongozi wa Kiislamu katika kaunti ya Kilifi wanataka kufanyika mara moja kwa uchaguzi wa kitaifa katika Baraza Kuu la Waislamu nchini Kenya kwa jina SUPKEM ili kumaliza mvutano ulioanza kutokana na uchaguzi tata wa mwaka 2019. Baraza hilo limeitaka ofisi ya msajili wa vyama kuingilia kati, wakilaumu maafisa wa sasa wanaoongozwa na Hassan Ole Naado kwa kujitia madarakani bila uhalali. Ustadh Athman Ali amesema kwamba wanatoa wito wa kurejeshwa kwa utaratibu kamili ndani ya SUPKEM na kufanya kwa mara moja uchaguzi ili kurejesha imani ya Waislamu. Bunge linafanya uchunguzi kunradhi kuhusu SUPKEM baada ya mada ya utendaji mbaya na unyonyaji wa mahujaji wakati wa haji ya mwaka 2025.
Total order katika SUPKEM yetu ambayo kwamba tumeizoea ni chama kinachotoa mwongozo. Kwa sasa there is no order at all, so we need an order ambayo kwamba itatupatia sisi imani kama Waislamu, kama members wa SUPKEM kuweza kuiamini.
Tunainua sauti zetu kwa haraka iwezekanavyo uitishwe uchaguzi, na si kuitishwa uchaguzi tu, bali na kujadiliwa kwa kina, kwa nini watu wengine wawe watakuja kuvamia nyadhifa ambazo hawakupewa uwezo wa kuingia katika nyadhifa kama